Hello guys, welcome back to our YouTube channel. Ni Kamacha and Mama Gift tunawasalimia. Hamjambo, mumeshindaje? Hope mko poa, pia sisi tuko wazima. Ya, tuko wazima. Si mnaona tuko wazima. Leo tumevaa official. Mlituambia tutafute kazi. Sasa leo tumevaa official. We,
Tunataka mtupee kazi ya ofisi leo.
sasa leo tumevaa official, tunaenda kutafuta kazi, si ndio?
Ya ofisi.
We. Umeona?
Inaonekana ni kama kazi ya ofisi ndio wanatambua sana.
Sasa mimi leo paka hata yani mnaona niko natural kuanzia kichwa kila pale mpaka nimetaa kini.
Mpaka mguu.
Imagine, unajua sijazoea kutaa kini.
Eh.
Paka nimetaa kini. Wewe unacheza.
Mm. Mm.
Hey.
Yeah.
Hii lazima
Natengeneza sauti. Cameraman usifinye hapa hivi ndio sauti inatokea.
kazi tupate. Si wanasema hatuna job.
Yes.
Sasa tumevaa hivi. Wewe unacheza bwana, hiyo official bwana nimeitoa mbali. Najua hiyo official nilivaanga wakati ule.
Lakini nguo ni smart.
Hiyo official nilivaanga wakati ule nilikuwa natafuta kazi kwa wakati wa Kibaki.
We. Eh.
Na venye sikupata kazi nikaiweka kwa sanduku.
Leo kwa sanduku.
Sasa venye nimeona watu wanatukumbusha tutafute kazi. Mbili nikasema kwa official kangu.
Mama tuvae. Ukaona vae hiyo. By the way uko smart Kamacha. Mm?
Skati refu mpaka nikataa kini sasa mshipi ndio ni.
Mm? Mpaka umenikumbusha zile za kitambo. Huh?
Sasa sijui ama ni kwaya nitaimba. Unajua pia bado naweza itwa kwa SDA.
Mimi ile kwanza unajua unakaa aje? Mimi mzabibu.
Hey, we.
Ama ile katika viumbe vyote vilivyoumbwa binadamu kaumbika kuliko vyote. Na tunaweza imba Kamacha. Si tutunge wimbo yetu moja.
Ai. Wewe wacha kuwa mpole, wacha kuwa mpole.
Eh, nikuwe mpole.
Sisi ni wasanii. Hey, sisi ni wasanii. Wacha kuna siku mtatupata ndani ya studio mpaka mshangae.
Eh?
Unajua wenye mnasemanga tu ati hawa mama hawana kazi.
Eh.
Hatuna kazi kwa nini kazi yako? Hmm? Hii ni kazi yenye tunafanya sasa, hii ni kazi yako.
Eh. Mm. Na pia hii mdomo tunapiga.
Hmm? Nani amekwambia hii ni mkazi?
Mm?
Wewe unadhania kupiga mdomo hapa ni bure. Wewe boss tuletee unatuambia hatuna kazi.
We.
Hmm?
Eh?
Nataka sote tukae ndani ya ofisi, wewe ufukuzwe, sisi tukae.
Hatuwezi toshea.
Mkituambia kazi tunaweza baada ya Mungu mfukuzwe ndani ya ofisi, sisi tupewe kazi.
Si tuandikwe hiyo kwa hiyo ofisi.
Hmm? Sisi wala tatoshea ndani ya benki.
Eh? Hatuwezi toshea kwa bank.
Sasa saa zingine mwangaliange mkisaide mkituambia tafute kazi, eh?
Lakini eh.
Mtu kama mimi sasa hata nikiwekwa pale ndani ya benki, kwani nitaweza?
Mm.
Na mnajua vizuri pesa itakaa kelele. Na mnajua vizuri mimi ni mtu wa makelele. Hmm?
Nakwambia hiyo pesa itatoroka yote iende kwa bank next.
Halafu kama hata kwa benki hakuna redio, hmm?
Hakuna haja. Eh, eh.
Halafu mimi niende pale na kaufa kangu na kaspika kangu.
Eh.
Juu mnaniambia sana nitafute kazi.
Na hey, pesa ipendi kelele hapana.
Unadhania ni naweza vumilia nifunge mdomo na niingie kwa banki na nikiomba kazi nitapewa hata kama ni akilina, lakini shida sintatulia.
Mm. Mm. Eh.
Hmm?
Eh.
Sintatulia.
Kabisa.
Labda Mama Gift ndiye anaweza pewa kazi juu anaweza tulia, lakini we.
Mm.
Hmm?
Hapana, nitasahau nihesabu pesa nipeane, baada ya kupeana 100,000 nipeane 1 million. Hiyo sasa ndio itaniangusha.
We. Pesa mimi nayo naweza jaribu kuichunga sana.
Eh?
Hmm?
Sasa tumekuja hapa leo kuwasalimia. Ama mimi nyinyi hamtaki kusalimika. Tunawapenda kama kawaida. Na tuko na vitu mingi sana za kuwajulisha. Mm-hmm. Na kuna mambo mingi hapa amuelewi. Kama vile tuliingia kwa hizi mavitu zenye tuliingia. Tunataka tukitoka sasa tumekuwa watu wapya. Tukiwa watu wa kutegemewa na jamii, sio watu wa kupotoza jamii. Yenyewe tumejaribu kuwapotoza lakini poleni.
Mimi sikupotoza mtu, mimi nilikuwa katika mchezo yangu.
Huko sasa mtu naulilia, watu wanachukua na umuda huzuni.
Wewe kulia. Sasa mimi na wao nani mwenye aliumia? Si mimi mwenye nitoa machozi yangu.
Si wakakuhurumia. Waliumia physically.
Ai, ati si wewe nilikuwa nalia mimi walinihurumia, kuna pesa walinitumia. Wewe.
Na nyinyi mtumie Kamacha pesa ache kukasirika.
Hebu mnitumie kwa pesa. Hata mnaona hata sijashuka nywele.
Sio ndio yake namba.
Hakuna mtu hapa anaweza tuma hata kama ni dhao tatu niende nikatengeneze nywele.
We, ndio yako, eri yako bado inamea, yangu nilisota nikanyoa.
Hebu ona hawa. Hmm? Ana mwezi nionea Kawangware.
Akizimtumie Kamacha pesa ache tu pesa yenyu.
At least. At least. Lakini ngoja tu nikwambie. Imagine wakati uko mbaya bado kuna watu wanakupenda na ubaya wako.
Mm.
Hata mimi nyota yangu iling'aa.
Kuna watu wabaya pia na wanafurahia hiyo kitu nafanya.
Kuna nyota yangu iling'aa.
Mm.
Kuna mtu alikuwa ananipigia tu simu ananiambia Kamacha unanifurahisha. Ananiwekea tu kadhao.
Mm.
Ananiwekea tu ngiri 5. Mimi nilikula kitu vizuri, mimi nilikuwa nakula ya haki.
Yaki.
Mimi sikunyang'anya mtu. Nilikuwa nakula tu ya haki, hati yake Kamacha.
Matusi umetukanana hapa imenibamba.
Eh.
Namwambia hebu mama nunua kasoda ndio kesho nipate nguvu ya kutusi Mama Gift. Unapata mtu amenitumia 500 pap. Hai.
Sasa vile ilitufurahisha, tulikuwa na wewe baba mwingine, madam mwingine akikwambia mtusi kabisa, hata mimi ni second wife. Na mimi aka kama mama hakuna tusi huyo mwanamke kabisa, atoke kwa hiyo nyumba uchukue hiyo nyumba.
Haki.
Nakumbuka hata akikwambia hata atakuja atatoka mahali wako German akuje mwende kwa mganga. Hmm? Alafu akuongezee pesa unifunikie kwa kachupa. Hey, haya alitutumia pesa yenyewe tulikula vizuri hiyo bata.
Ai, alikuwa ameni hapa. Sasa huyo madam alikuwa na mbona umesema penya yako, unajua sitaki kutaja penya yako. Sasa alikuwa ananiambia Kamacha.
Pole, ni mdomo.
Kwa ananipigia sana ananiambia Kamacha. Alafu anaongea kama mimi. Nasema Kamacha. Unajua Kamacha mimi naona siku hizi ameanza mchezo.
Mm.
Hiyo mwanamke iondoe ndani ya hiyo ndoa kabisa.
Mm. Hiyo ndoa ni yako.
Kamacha, unataka pesa ngapi urudi kwa mganga?
Mm.
Namwambia mam, ningehitaji ngiri 15.
Mm.
Mimi Kamacha, acha nikutumie 10.
Eh.
Ongezee hizo 5. Eh? Enda amfanye anuke kabisa.
Eh.
Alibada saa akimwona akuwa ananuka vibaya.
Nakumbuka kwambia ukoroge, alikoroge kabisa mayai imeoza.
Jesus Christ. Akaniambia nikuloge onuke kama mayai imeoza. Aki saa hiyo ajui kama akipiga simu niko naye tumeketi tu hivi.
Acha ujue tuko hapa tuna.
Hey, lakini wacha tu niwaambie fans, dunia iko na mambo.
Kuna watu wabaya na kuna watu wazuri. Eh, kwa hii kitu tulijionea mambo.
Dunia iko na mambo.
Eh, hii dunia iko na mambo.
We.
Mm? Huyo madam ndiye alikuwa ananifurahisha kabisa. Sio alikuwa anakosa.
Siku moja mimi nakwambia nilikutana na watu wa aina zote, but namshukuru Mungu ndiye at least hata niliona tu at the end of the day niambie watu ukweli juu.
Hey. Mm. Eh? Mhm.
Ai, mpaka hata ni kama na entertain shetani. Yaani ona ni kama na entertain shetani sasa pia mimi.
Mm. Mm.
Juu sasa kama mtu ameamini, Hebu sasa.
Chukua hiyo simu ni kama ni ya kazi. Hiyo kazi simu ni ya kazi, hebu chukua.
Hello.
Watu pale tulijionea, wengine mkilia, wengine walikuwa wanafurahia hii kitu.
Eh?
Kuna wenye walikuwa wanafurahia nikiteswa na kuna wenye walikuwa wanafurahia
Ati? Nani?
wanahuzunika nikitesa. Kuna wenye walikuwa wanafurahia Kamacha akinitesa na kuna wenye walikuwa wanalia.
Hakuna hisi, wachana na Bakari.
Wengine wenye walikuwa wanalia, kuna wenye waliomba.
Wachana na yeye. Nilimwambia mpaka nikuje.
Kwanza mheshimiwa mmoja wa Naivasha alikuwa analia, huyo mheshimiwa Esther alilia sana akisema Mama Gift, na wakaomba pamoja na mwenzake Priscilla, wakaomba mpaka Priscilla akafukuzwa na mzee wake haki.
Haki, lakini Mama Gift leo ulitesa sana watu kwa hii kipindi.
Ai, mimi nilitesa watu.
Katika hiyo kipindi, unaona sasa Priscilla anaitwa Priscilla sasa Priscilla.
Ah. Mm.
Priscilla akahurumia mkamba mwenye zake.
Mm. Akaenda akaomba.
Priscilla akaingia kwa hello.
Akaomba.
Eh?
Priscilla akaomba. Akafunga siku 3.
Pamoja kunipigia simu wewe.
Bwanake akakuja. Ni Bakari. Kijana wa kazi anasumbua saa zingine. Bwanake akakuja akamwambia, hapo mahali umeenda kuomba hizo siku 3, enda tu kapiga umalaya na huyo Mama Gift wako na huyo Kamacha.
Haki ya Mungu.
Na hivyo ndio bwanake alihama na akaenda. Na watu wao walikuwa wanangojea hivi. Waone Priscilla ametoka.
Lakini sasa hata tu nikwambie, tutasaidiana kuchikana kwa maombi, tuombee Priscilla ndoa yake irudi.
Ai. Ndoa yake irudi.
Hata kama hatuna ndoa, lakini kwanza turudishe ya nani?
Ya Priscilla.
Sana sana Mama Gift, jinyime kukula na kukunywa.
We.
Ombee ndoa ya Priscilla erudi.
Kabisa.
Kwa sababu wewe ndio chanzo cha hiyo ndoa.
Hey.
Yaani tu acha shwari. Yaani mashetani, yaani
Yaani ndoa ya mwenzangu, mimi mwenyewe sina ndoa, lakini ndoa ya mwenzangu ikaharibika.
ona hata mashetani za yani zinatoka paka kwa je zinaingilia paka mafans, paka mandoa zinaharibika.
Ni kweli.
Zinakamata paka mafans za akili, wanaona tu kila kitu tunafanya hapo ni ukweli.
Mm.
Yaani je akipiga tu simu tu hivi aseme tu, hey, lakini je for sure.
Mm. Mm. Mm.
Mimi naweza tu kuambia tu vizuri. Kamute yako hapana. Hiyo kamute yako mimi
Lakini kama cha wewe unajua tangu niingie kwa Jay, hata hamu ya boyfriend niliachananga na boyfriend yangu. Hamu ya mwanaume iliisha.
imagine kwa je hata mimi hakuna mtu mwenye nilidate mpaka leo hii.
Mimi hamu ya mwanaume na hata mwenye nilikuja tulikuwa naye tumeanza kuvutana naye, mimi nikasikia tu nimemchukia from nowhere. Yaani tu ukiota tu hivi uko na mwanaume, unaota tu uko na mwanaume. Hao ndio wanaitwa
Haki alikuwa anatulalisha na mapepo zake. Wacha tuambie ukweli, je alikuwa anatulalisha na mapepo zake.
haki. Mimi nilikuwa naota na mwanaume.
Yaani unalala tu unasikia tu mzuri, unasikia tu mzuri, kumbe ni mapepo za je.
Kwanza mimi niliota nimelala na katoto. Katoto kakaninyonya. Watoto, kwa hii msiekee watoto. Kai. Katoto kakaninyonya, kakaninyonya. Haki ya Mungu. Mimi kutoka hiyo siku amu ya wanaume ikaisha.
Hiyo siku alinichekesha ukiniambia kama ja nimelala kama na Nimelala kama niko na katoto kadogo, nikakuuliza katoto sasa kanatoshanaje?
Hai. Hai. Haki. Katoto.
Hadi kama miaka 8 nikakwambia ati
Katoto kanionyesha mapenzi yako. Kwa ndoto nikaonyeshwa mapenzi. Nikaonyeshwa mapenzi. We.
acha niwaambie hizi vitu sio za kawaida fans. Fans naambia sisi ndio tumeona maajabu.
We.
Kitangu tukuja tujitoe. Hata sasa hivi mimi nimeanza kupata nafuu juu tangu sasa unaona acha
Mimi watu wanaonaga tukicheka hapa wanaona ni kama ni kawaida.
tu niambie ukweli. Mimi saa hizi tangu nimfungue roho yangu na nikaamua kusema ukweli.
We.
Alafu sasa at least sasa hamu yangu hata ya kuomba sirudi. Sasa hivi ninaomba hata saa 9 ikifika najipatanga nimeamka nimefanya nini? Ninaomba. At least sasa zile mambo mingi zimeanza kufanya nini? Kutoka ndani yangu.
Mimi mwenye alikuwa anasaidia na maombi ni Helen. Na ikafika mahali nikaacha kuchukua simu za Helen, nikaacha, nilikuwa tunamwandikia tu ka message, nivumilie nitakulipa. Hiyo tu peke yake. Na huyo ndiye alikuwa ananisaidia na maombi. Lakini yeye alizidi kuniombea nifunguke juu alikuwa anaona mahali niko si mzuri.
Yaani pale kwa Je kuna mapepo zenye ambazo ni kama alipewanga sasa ndio zinatumia wanawake wenye wako pale.
We.
Ndio naonanga kila kitu yenye analetanga pale ni ndoa eti imeharibika. Ndoa imeharibika. Huwa anatakanga akosanishe hiyo ndoa ndio zibaki mubaki mkitumiwa na hizo vitu zake.
Imeharibika. We.
Ije ulitukosea vibaya sana. Ulitukosea.
Lakini je, mahali alienda alikuwa ameingia kwa shimo. Hiyo kati alikuwa ameingia ni mbaya. Hiyo kati aliingia ni mbaya. Yaani unalala naota nimelala na kamshosho. Kamshosho akana meno.
Hai.
Kamenimumunya. Kamenimumunya huku chini. Asubuhi naamka niko wet. Mwanaume nitampendea wapi?
Wacha kusema. Wewe hii ni nini inaochiwa na watoto? Wacha kuongea.
Msionyeshe watoto hata
Basi onyesha watoto ni nini wewe. Wacha kuongea vitu zingine. Hizo sasa
lakini wacha niwaambie.
ndio waambie, lakini ukikuwa mjanja mwenye unaelezea kaka kumumunya huko chini, huko chini wapi?
Huku kwa miguu, huku. Huku kakanimumunya huku kwa miguu.
Wewe. Sasa mimi ndio nilionyeshwa maajabu. Mimi ndio nilionyeshwa maajabu na sitaki hata kusema kwa kamera. As long as nimeshapiga magoti nikaambia Mungu tu aniokoe. Na ndio naona sasa hivi nilitangaza msimamo hii mwaka naoleka na nataka Bwana, nataka Bwana anione.
Maisha yetu iliingia hivi. We.
Juu by the way kwa Je alikuwa ameturushia vitu mingi sana.
Kuna vitu mingi za kuambia lakini tunaogopa kusema.
Alikuwa ameturushia.
Vitu sahihi.
Alikuwa ameturushia vitu mingi sana. Na huyo mtu imagine sasa anawaharibia maisha, anakuharibia usiwahi kutana na mwanaume, anakuharibia usiwahi endeleza biashara zako na hawezi kusaidia. Ukiangalia mtu kama Ayubu, aliingia pale akiwa na shida, Na akaingia pale na bibi yake pamoja na watoto.
Na watoto.
Lakini Ayubu wakati hata ameshindwa kulipa rent, sasa hiyo je pesa yenye alikuwa amekusanya kupitia jina ya Ayubu ilikuwa pesa mingi sana.
Mingi sana. Sana.
Lakini wakati
Hata Ayubu angenunua nyumba na hiyo pesa.
ambapo Ayubu amekosa kulipa rent ya 6,500, aliona tu acha nimwambie je, juu huyu ndio mtu nimekuwa nikifanyia kazi aniokole. Mwingine amezimiwa stima na jana, najua vizuri hapo kuna watoto, hapo kuna bibi, na huyu ni mwanaume anategemewa kwa hiyo nyumba. Lakini kama bosi wa Ayubu hata kusema hata ungechikwa tu na uoga kidogo tu Ayubu, je, for sure olipia tu, amlipia hata kama ni rent miezi ngapi, 3. Lakini Ayubu mliwahi sikia aliwahi pewa pesa zaidi ya 500? Alikuwa anampeanga tu 500 tu 500 hivyo hivyo tu. Yaani anampea ile pesa yenye iweze ikamsaidia. Juu je, hataki kuona mtu amesonga mbele. Na sasa hiyo je, umesahau mimi wakati tulikutana na wewe, Pesa yangu amekula ni ngapi?
Hapana.
Lakini ngoja tu nikwambie je, kama ungefanya haki ila chenye mmekusanya pale, wewe unacheza na kunini mwingine umfanye amedungwa kisu. Imagine mtu sasa ameambiwa wakati kama amedungwa kisu, huwezi toka nje. Bibi naye ndio yeye amechawekelewa mwanaume mwingine, hawezi kubali muonekane na yeye.
Yes.
Anamwambianga mjifiche msionekane pamoja. Mnakumbuka mimi akiniambianga sijui ati nimepelekwa jela, kama cha nimepelekwa jela. Ndio maana mlikuwa naona natokelezea hadi na buibui. Juu mimi siwezi kaa ndani ya nyumba, sijazoea kama mahali pamoja, lazima nitavaa buibui yangu niende biashara zangu.
Utoke. Kama acha kwa jela anaambiwa asitoke nje. Na huyo mtu amtumii pesa ya chakula.
Hati.
Huyo mtu hawezi mwambia ashike hii 1000 enda ununue maziwa ya breakfast. Hawezi.
Halafu saa hiyo Ayubu wamemwekelea amedungwa kisu.
We. Nako na bibi na watoto.
Na unajua huyu mwanaume ndiye anatafuta rent kwa nyumba, ndiye anafaa atafute pesa ya kulisha nini familia yake.
Na ajali.
Na sasa hiyo mweka kwa position mbaya ya kudungwa kisu yenye unajua vizuri hakuna. Sasa imefika mwezi imeisha, anataka rent basi alipe nyumba, hadi huwezi mpatia. Na bado penye uko comfortable, unaona tu maisha yake yanaendelea vizuri. Ndio Sasa inaweza kufurahisha uone inaendelea vizuri. But hapo mbele unajua ya leo je? Hujui ya kesho. Huyu Ayubu mwenye ambao alifanyia mambo yote.
We?
Hujui kesho yake. Ungefanya haki basi useme hapa kumetolewa milioni 1. Ayubu, si shida yake ilikuwa ni kazi. Chukua 200,000 enda ufungue ka biashara na bibi yako, itawasaidia.
Itawasaidia.
Okula hii 800,000.
Eh, lakini hawezi. Sije. Sije one unapanda. Upande. Hawezi kubali.
Hii kamera inatingishwa tingishwa.
Eh, usitingishe kamera sana mtu wangu. Eh?
So unaona sasa? Hapo sasa ndio kuna shida. Hapo ndio kuna shida. Juu kuna mtu yenyewe ulikuwa unaona vizuri, je, anahitaji usaidizi. Mtu kama our mother in law. Ndio tuambie ukweli mother in law wetu. Mother in law wetu akiingia kwa hii kitu hata hakujua, alikuja kama fani venye mliona Boni venye alienda pale akikuja akiomba kazi.
Akikuja kusaidika. Yes.
Mother in law alikuja na story yake yenyewe ya ukweli, mzee wake balikosana na akauza chama, na sio ule mzee father in law.
Eh. Eh.
Mother in law alitupata kwa mchezo kama inaendelea. Akaambiwa itabidi nikuweka hapa ndio niweze kukusaidia.
Eh, na hapa utasaidika. Na niko na lawyer wangu atakusaidia.
Huyu mama kama kuna pesa mingi jaji haimpatia labda ni 200.
Ni kweli.
Jota wakati wenye ambazo ilisemekana sijui ako na birthday yake, siku nasikia kuna watu walituma sijui pesa ya kununua simu. Mimi kuna watu walikuwa wananicomplainia, lakini nilibaia mother in law simu alipewa.
Hakuna.
Mother in law hata simu yenye ako nayo ni ya mkopo.
Ni ya mkopo, analipanga one analipanga item per day.
Hiyo siku ya je venye mother in law alitumiwa pesa yake ya birthday, mother in law alipatiwa 2500 nikishuhudia hivi. 2500 nikishuhudia hivi. Na hiyo pesa ilikuwa imechangwa hapa ilikuwa almost 60 ya birthday.
Eh.
Akampatia 2500. Yeye akaenda akanunua fridge. Hiyo siku ndio alinunua fridge.
Anunua fridge na akanunua kuka.
Surely.
Na hata kama mnaangalia hiyo wiki, si ndio mliwaona jikoni wa Kibeki? Kina Sharon wa Kibeki jikoni. Ule Sister Abela.
Surely.
Mwenye alikuanga kwa kipindi Sister Abela. Je, tulikosana wakati aliniambia nikuwe wazimu, niende kwa ile shimo iko pale Kware, nianze kulokota makaratasi.
Imagine atasemekana nimemroga.
Ndio isemekane Kamacha ameniroga, ndio mchange pesa mnipeleke si Riabu, mnipeleke Mathare.
Imagine.
Eh? Nijifunge makaratasi nikuwe wazimu.
Sasa Mama Gift na hii urembo yake yote, ati sasa anaambiwa atafute kinguo kibaya avalishwe, tukipake mauchafu aende pale Kware.
Kware.
Alokote makaratasi na kigunia, aanze kufanya vituko ndio mkusanye pesa. Juu alikuwa ameshaona nikitumia hii jina Mama Gift Kamacha mloga amemharibu mpaka akili, mtachanga pe.
Mngetoa pesa yote. Na nyewe mngetoa pesa mingi.
Tukaenda tu kwa nyumba, Mama Gift akaniita akaniambia Kamacha, hii story yenye jana niambia nifanye hivi shwari Kamacha. Nikaambia Mama Gift usijaribu. Mtoto wako Gift ako form 4, ako form 3. Hiyo wakati Gift alikuwa form 3.
Alikuwa form 3, yeah.
Ako form 3 aone ati mama yake amekuwa wazimu ati kwa kimichezo.
Hey, mtoto angejichukua aje?
Nikamwambia hapana. Nikamwambia hata kama hiyo klasi yake haijafika hapo.
We?
Na hapo ndio mliona Mama Gift anatolewa kwa kamera, hata tukianza kushuti na shuti peke yangu na Rubana, si Mama Gift aonekani. Inakuwa aonekani juu amekataa.
Juu nimekataa na mimi ndio mngehurumia zaidi.
Sasa hiyo je kazi yake ndio akiniambia, ambia Mama Gift aidha akubali venye nimwambia. Mama Gift akaniambia Kamacha siwezi, sijailala njaa.
Siwezi.
Mimi marehemu ile kidogo yenye aliniwachia inanitosha kufanya nini? Na hapo ndio beef ya jana Mama Gift hapo ndio ilianzia.
Eh. Mngenihurumia kuliko venye mlihurumia hata Bera venye amekidnapiwa, juu mlikuwa mnaona kweli Kamacha ameniroga na mimi ni mwanamke mwenzenyu.
Hapo ndio mliona hata wakati wa kidnapping ya Bera, Mama Gift hakuonekana.
Eh?
Tulienda mimi na mother in law. Mama Gift hakuonekana juu je hakuwa anaongelesha nani? Mama Gift. Juu alikataa kuwa wazimu. Surely, yani mtu anakuambia tu wewe mumtengenezee tu pesa. Eh?
Na nikakataa kukoni ule mama wa mwenye aliweka mamake meno.
Imagine. Ana Susan alikuwa anaitwanga Susan.
Yule mwenye alikuwa ameenda kuuza gari yake 4 million, Susan. Mwenye pale mkiangalia tukianza pale na Albanas, kuna mama alikuwa anakuja hapo kwa screen.
Wa counseling.
Huyo mama anakuwa counseling na ni mama ameokoka. Venye nilikataa kumkoni pesa juu je alikuwa ananiambia hii namba nimekupea, huyu ni fani wangu na ameitisha sana. Wewe huyu mtu ako na pesa anaweza kusaidia, anaweza tusaidia. Wewe ndio uchukue pesa na usimuonyeshe hapa na usimuonyeshe kwa ofisi. Unajua tulikuwa ndio je anafungua kwa ofisi.
Usimuonyeshe kwa ofisi. Ndio tukipata pesa asikuje kufanya nini, na usimuonyeshe mahali unaishi. Sasa mimi si nikakuja nikauliza Mama Zawadi, 4 million ya wenyewe nitatoa wapi? Na ndio maana nilikuwa naambia Ellen anipee pesa. Na Ellen ni kweli, Ellen alikuwa ready kunipea pesa yote nirudishe kazi. Hata 200,000 nirudishe kazi. Lakini je, venye nilimwambia hapana, hiyo pesa ni mingi, pia tukaanza kukosana, sifuati maagizo yake. Kumbe tu wenye wanatuombea akili zilikuwa zinafunguka.
Mimi kwanza nikumbuka hiyo siku yenye ambayo alikuwa na kuinsist uende huko huko kwa huyu mwanamke, ati huyu mwanamke paka mwanamke akakubali si auze gari, mweke biashara.
Tuweke kazi,
Yaani nikarudi tu kwa nyuma nikauliza Mama Gift, mtu auze gari lake juu ya vitu za uongo.
Yeah.
Mama Gift akasema, je, akaendelea kuinsist, so ende muongeleshe, si mwende uende huko.
Yeah. Hutaki pesa?
Hutaki pesa. Na sasa hata hiyo pesa ungeileta angekugawa.
Yes. Angenigawa. Kali mtamipelekea 50 akanipea, nimpelekea 70 akanipea 5000. Eh?
Lakini je,
Lakini mahali hiyo kitu mahali ulikuwa unaingiza watu mnasahau kila kitu. Na hata wenye analipa tu 200 watakuja hapa kuropokwa tu. Watakuja juu unajua sasa hii hana pesa ya kuwalipa. Hata hiyo 200 niko sure wapi ange nawaambianga tu nitakuwekea, nitakuwekea. Wacha tu niambie Bella akuwekee, labda Bella alisahau juu ya mtoto. Wacha nifanye hivi, eh? Lakini ni sawa. Je, chuma chako kimotoni. Najua kwa shetani anakopeshanga steak na anakopeshanga mfupa, anakujia ikiwa steak. Shetani anakujia vitu zake na utalia.
haki. Yaani mimi kuna vitu zenye nikikumbuka je akisemanga tufanye paka nina na bidingi tu paka nina nakaanga tu hivi naanza tu kuregret.
Nakumbuka ile siku alikwambia uvae kama malaya.
Imagine.
Ukaletewa kashoti na Bella kanafika hapa.
Imagine. Leo nikawaambia mimi hata kama nimeact kama malaya, sijaivaa nguo fupi hivyo.
Alikataa.
Niliwaambia tu nitakubali tabia zote, hata kama ni kuitwa mchawi, hata kama niseme nilikuanga Koinanga, hata ni wapi kwenye mnataka niseme, lakini kuvaa nguo yenye inanifika huku mimi. Nikamwambia mimi ni mwanamke Muganda bwana, kwetu mwanaume wangu peke yake ndiye anafaa kuona mapaja yangu.
Alikataa. Wamefunzwa kujistiri. Eh.
Hatio kama chama unakataa, hebu vaa hii kabubu.
Mpaka kakasirika, akakata kama hai.
Alini nivae kashona nivae bra peke yake.
Mm?
Sasa niweke kwa mtandao.
Mm.
Shwari? Je, shwari? Hata bera yako je imechukua video hivyo kamweka kwa mtandao hivyo?
Yaani huyu kijana alikuwa anatumia watu vibaya.
Lakini nashukuru Mungu, hata kama ulijaribu njia yote nifanye kitu kama hiyo, mimi roho yangu ilikuwa ikataa na kwambia hapa sitaweza.
Mm.
Mara unatuambia tuingie kwa kitanda yangu na Albanasi, tujifunike, tutoe manguo, tujifunike, tuchukue video kama tuko kwa kitanda, ati tupate.
Mi niwapate.
Nikamuuliza sasa Albanasi ako na bibi yake.
Mm.
Hata kama tuko kwa kuact yeye itakuwa imeenda sana.
Nakumbuka hata tukiwa pale akikwambia tuingie kwa bedroom, wewe ukatalia kwa bedroom na uingie utoe nguo pale kwa kitanda.
Imagine.
Hiyo nayo ya. Zile vitu kwa tunaambiwa tu act. Ni vitu chafu sana. Mm?
Hata acha nikwambie, hata kama bibi Albanasi ni rafiki yetu, kuna mpaka yenye siwezi vuka.
Ah, kuna vitu hatuwezi fanya.
Sasa nitoe nguo tuingie ndani ya kitanda na Albanasi tujifunikie hapo tufurahishe jana mafani zake katika macha.
Mm. Nai. Mm.
Sasa wamepatikana red and red kwa kitanda na Mama Gift.
Kwa kitanda na mamaji. Sasa hiyo nao zingine tulikuwa tunakataa. Hata mkishinda kusema ati hatuna kasi, hatuna kitu ya kuambia je. Tuko na vitu mingi sana za kuwaambia, ni zenye zingine hata tunakanyangia. Na tukakuwa sure ile siku tutaingia live usiku kama watoto wenyu wamelala, tutawaambia kila kitu. Mm.
Tutaambia mambo paka mshangae sana
Juu tutawaambia na tudelete hiyo video juu ama tufanye vile juu hatutaki watoto waone zile vitu. Lazima tutaongea vitu zote, vitu mingi mbaya. Mm?
zenye ameisha akifanya.
Karibu tuanze tuact porno hapa kwa Jay. Unajua
Hata kwa je karibu tumefanya wewe.
eh? Hakuna kitu hatuki act pale. Eh?
Alafu nyinyi mnakaa hapo mnaona tu ni kitu rahisi.
Ni kitu rahisi.
Nyinyi hamuoni kama huyu, hata nyinyi mimi nawaambianga sijawa blame.
Hmm? Wanafanana tu kama huyo Jay juu Jay pia yeye.
Jona yeye amewachikia venye alituchikia madawa hivyo hivyo ndio mmechikiwa madawa. Hata ule mganga mlisikia akicomplain, anasema tu vizuri alikuwa anataka mtengenezee channel yake na makastoma.
Hmm. Mm.
Kwa hivyo customer ni nyinyi mnafunikwa macho.
Mm.
Yaani kila kitu anaweka tu nyinyi mnafurahia tu, mnafurahia tu.
Mm. Mm.
Guys, ni nyakati za mwisho. Sisi tunashukuru Mungu tumepona, ametufungua macho.
Mm. Mm.
Sasa tunaona mbele.
Yes.
Sasa tunaona mbele hata kama bado hatujarudi venye tulikuwa.
Mm.
Wewe mbona hamjiulize, mbona channel zingine watu hawachangi? Kina The Pluto hawachangi. Kina Kioko hawachangi. Nyinyi mbona hamjiulizi hivyo? Mbona huyu alikuwa akiwaitisha kitu mnaweka? Uko sure anapewa namba ya Bella na anaambiwa ongea na Mama Gift. Mpaka wengine wanasikia huyo ni Bella, kama ule yani mwenye alituma 30K. Aliambiwa ongea na huyu. Kusikia akasikia ni sauti ya Bella. Akamwambia hapana, huyo sio Mama Gift. Hiyo sauti si ya Mama Gift. Hata kama hatujai kutana. Yaani alitrikiwa mpaka akatuma ile 30K. Akatrikiwa tena akatuma 50K. Akatuma 80. Ana anakuja next week hapa kwa kamera mtamuona. Ai.
So guys, sisi hatuna nini, lakini tunajaribu kujiokoa na nyinyi tuwaokoe.
Na pia mzidi kutuombea. We are not okay.
Nataka tujipendekeze kwenu, atasemekana sisi ndio wazuri sana.
Hatujipendekezi kwenu. Kwa nini?
Hatu kama kufurahisha kila mtu, kama unasikia watu kubambi, kanyaga kubwa kubwa. Lakini sisi ukweli tutatoa na tutaendelea kutoa ukweli yote mpaka ile siku yenye roho yetu tutasikia zimefanya nini?
Zimeachilia.
Lazima tujitoe kwa vifungo za mwovu shetani. Na tutatetea dhambi tena. Wacha dhambi yaitwe dhambi.
Yes. Yeah.
Mnataka nikose taji yangu mbinguni? Hadi kwa sababu ya kutetea Katombe.
Nikose ile nyumba yangu ya dhahabu. Nikose kunywa maziwa na asali mbinguni.
Imagine.
Hapana.
Can you imagine wengine wanakunywa maziwa na asali, wao wanakunywa chai turungi?
Kwa shetani. Niko tu pale na babangu shetani hapo. Ati shetani ndio babangu sasa saa hiyo. Wewe wacheni nikae kwa Mungu ndio babangu.
Hey. We.
We. Tena na Yesu akiwa hapa kuume kwa babake. Nikiamka asubuhi nikimuuliza good morning Jesus. Ambia good morning Catherine. Eh? Hey. Kwa shetani huko naamka napewa chang'aa glasi mbili na lewa na nasikia ni saa 8 mchana. Sijaosha hata uso.
We,
Kwa shetani sio kuzuri.
Hebu tuende tufanye kazi mama.
Hey. Asanteni, wacheni tuende kazi, tukawa tunajulia hali na pia tukiwapea tu ile kidogo mtuweke kwa maombi, we are not okay. Tunajaribu lakini kwa maombi yenu na yetu tutapona. Asanteni.
Hata tangu tujiwachilie ukweli sasa tumeanza kuona mambo yakienda mzuri. Mimi saa hizi niko ndani.
Tutabia.
No.
Kata mpaka utuambie. Ndio tuambie.
Tunaanza 1 2 3 ndio
Ndio nianze.
Ndio sisi tuanze kuongea.